Mnasinzia?
Nimechoka mwanangu.
Poleni.
Asante mwanangu.
Leo nilipanga niwahi kuja tujifunze maneno ya Mungu kwa pamoja, lakini pilika zimenizidia.
Walijifunza wazee wa zamani lakini mpaka leo yako wapi?
Ni vizuri kwa sisi vijana wa leo kuishi katika maneno ya Mungu. Inatusaidia katika shughuli zetu.
Walikuwepo maswaiba na mitume lakini walimwamini na wamekufa mwanangu, uje kwa sisi.
Na usiishi kwa mambo ya kale, shangazi. Zama zimebadilika na sasa hivi tumepata neema ya wokovu, kwa hiyo inapaswa kuikimbilia neema hiyo.
Tutasali kesho au nyie mkasali tu, mkaniombee tu mnapoenda kulala.
Itabidi ujiombee mwenyewe shangazi. Huko na shangazi yako mna shida siku nzima hapa, si mnaambizana nini? Tima nikija leo nakuja kuambia bwana habari njema kutoka kwako.
Tefo mwache shangazi akalale maana usiku wenyewe ushaingia.
Usiku umeenda, lakini swala la kuomba ni muhimu. Haijalishi muda ni muda gani, nyakati yoyote.
Sawa jamani, yeye anatakiwa aamini mwenyewe, usimlazimishe.
Kwa mimi ninamlazimia, wewe lazimishwa kuokoka.
Amechoka shangazi, mwache akalale.
Hodi.
Karibu. Ufungue.
Jamani, wewe si mwanaume.
Sasa wanaume ndio tunapewa kila kitu sisi wanaume.
Wewe ndo baba wa kutulinda.
Baba wa kuwalinda ndo baba anatangulia.
Baba yangu.
Akapigwa huko sio ndo atafutia ugali. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya usiku.
Njema tu.
Ndio.
Ndio.
Karibu.
Asante.
Sisi tukusaidie nini?
Mimi ni mgeni wenu.
Mgeni wetu? Mimi na taarifa ya ugeni?
Hapana.
Ugeni wetu kutoka wapi?
Nimetoka kijijini Makanda.
Makanda?
Huyu ni Chikongo Chovya. Karibu mzee mwenzangu.
Asante.
Kwa shangazi kuna taarifa za ugeni huu alafu umekaa kimya useme.
Karibu Chikongo Chovya. Karibu sana.
Karibu, karibu.
Jamaa. Chikongo Chovya. Jamani, karibu.
Asante. Ndio.
Karibu sana mjomba.
Asante.
Karibu.
Asante.
Chikongo Chovya. Kwa shangazi, huu ujio kumbe ulikuwa na taarifa nao.
Nimesahau tu kuambia.
Basi tuambie shangazi bwana, watu hao wanakuja wageni huko mbali huko. Tujue ujio wao tuweze kuandaa chochote kitu bwana. Karibu mjomba.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Pole na safari.
Mwenyezi Mungu asaidie.
Karibu.
Asante. Habari za leo mama?
Salama, karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Huyu ni jirani yangu Chikongo Chovya.
Shangazi bwana. Na majina yenu huko vijijini. Unajua shangazi, mimi mpaka sasa nashindwa kusema jina langu la ukoo. Majina ya ajabu ajabu.
Hiyo ni siri ya familia.
Mimi kuja na shangazi tabasamu limebadilika. Kwa tambua ujio wako na amechangamka, shangazi alikuwa anapiga miayo hapo.
Mabarabara mabovu huko, magari yanachelewa kuingia mjini.
Hapa kwa mpwa wake na binti fundi.
Huyu ana matani kama baba yake, mzoee tu.
Mami, kuna chochote? Tachai.
Na atambandikia kama hakuna.
Chai labda.
Au ipo mwanangu.
Labda nimpikie.
Amna, usihangaike, atambandikia mimi.
Sio, msijali, mimi nishakula.
Hapana, hapana. Kawaida sisi nyumba yetu inapenda wageni. Fika utika baraka kwa chakula. Toka kwenye chumba cha gadi hapa.
Itabidi uhakikishe unaweka neti, maana mbu za nyumba hii utafinzi kubwa. Utamwandalia mjomba au unalala naye kule?
Sawa. Wewe, hebu acha mambo ya baba yako.
Ah, jamani.
Tumpishe mjomba na shangazi.
Aya, shangazi, usiku mwema jamani.
Haya wanangu.
Yesu anakupenda shangazi. Kesho muombe mapema na kuamsha usiku kwa ajili ya maombi.
Amina. Tuombee tu.
Oh.
Binti Chovya, wewe unajua mimi nimeagizwa kule, deni lao wanataka. Kwa hiyo nimekuja hapa kukufuata ili deni lao ulipe, na nimemuona huyu kijana, huyu ndio inabidi niondoke naye leo.
Jamani, siku 29 mlizonipa si kwamba ni nyingi, ni ndogo. Nyumba hii ni nzito. Kila napojaribu kufanya jambo langu mimi siwaoni. Mkinisubiria tu.
Ina uzito gani Binti Chovya? Mimi leo sikubali mpaka niondoke na deni lao, kwa sababu wameniambia nisiporudi na hilo deni la wewe wanatoa familia yangu, na mimi sikubali Binti Chovya, lazima niondoke na mtu hapa.
Achikongo Chovya. Niongeze siku. Niongezeni siku.
Haiwezekani. Ndio maana mimi nimeambiwa kwamba leo nije nifuate, yani nimekuja kwa ajili hiyo hiyo.
Hapana.
Binti Chovya, Binti Chovya, hii kazi inabidi tuifanye leo leo, tushirikiane mimi na wewe tuifanye. Huyu mtu inabidi leo niondoke naye, deni la watu ulipe Binti Chovya.
Sawa. Lakini wewe ndio mkuu wa kufanya.
Haya.
Kuna shida gani?
Hujasikia kelele? Kuna nini? Au hujasikia?
Nahisi niko mbali sana.
Au mgeni wetu atakuwa kapata shida.
Hapana mwanangu.
Shangazi, haujalala?
Hamna shida mwanangu.
Kuna nini shangazi?
Hamna kitu.
Hizi kelele unazisikia?
Hamna, nili usiku tu.
Au mgeni wetu atakuwa kapata shida?
Hapana. Hajapata shida yoyote. Akapumzike tu mwanangu. Kapumzike, nili usiku tu.
Kichwa kinagonga. Lakini kelele hizi ndio umezisikia.
Na hizi tu ni mausiku ya nje tu au mandoto mabaya. Unajua ni usiku mwanangu.
Na shangazi bwana. Haya, baadaye uwe na usiku mwema. Shangazi hapa ananiambia hamna kitu, tena nimekuta kasimama hapo. Sasa kuna nini?
Wasiwasi wako tena wewe.
Ah, hizi kelele wasiwasi hujasikia kwani?
Ukuta unaota ndoto, unaanza kuniambia baada ya makelele.
Ndoto.
Ndio ndoto.
Haya mama. Ndoto kuota ndoto.
Umefanya nini sasa?
Unaniuliza nimefanya nini wakati unajua kabisa nilichojia?
Haraka zako sasa, umeona mambo yaliyotokea.
Sona haraka. Sasa hivi natakiwa tushirikiane wote, tufanye hii kazi tumalize wote.
Sawa, twende.
Anza wewe.
Kutakucha leo. Sio kawaida. Kuna jambo la ziada litakuwa lifanyike. Hakuko sawa. Ee Mungu wewe. My dear, mke wangu, nyumba yetu leo haiko salama, imevamiwa. Paswa tuombe. Twende kwenye maombi. Unajibu maombi.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi.
Twakuamini Bwana.
Twakuamini Bwana Baba Mtakatifu, Mungu uliyeketi mahali pa juu, mfalme wa amani, Baba mwingi wa rehema, asante kwa usiku huu, mfalme wa mbingu na nchi. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe unatulinda, wewe unatuponya mfalme, na wewe ndio mtetezi katika maisha yetu Baba. Sisi tunakuamini wewe, sisi tunakuabudu wewe, mfalme wa amani, Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu, Mungu wa pendo. Mamlaka za nguvu za giza, wachawi, mamlaka za majini na mapepo, nazikamata katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaangusha mamlaka zao katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Kumbe ninyi ni wachawi, kumbe ninyi ni wachawi, kumbe ninyi ni wachawi. Rika sakataikoya sikata kasakarabakoya retetete sakaya kai ritototokoya bakaya rikona kasakai tatatatatatakoya kovai rikosaitokaya rikosakataisho rikorobokoi rikatasakatatakakakatakatakatakai rikopapaya rikopayo kozaka katika jina la Yesu rikonanakai. Baba, wewe unajibu maombi mfalme, wewe unajibu maombi mfalme, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi. Tazama kila Tulikuwa tukiongea kwa shangazi yetu ni wa ajabu. Kumbe mambo haya yalikuwa yakitendeka kwa siri, lakini leo Bwana umeyadhihirisha waziwazi. Asante Mfalme, nitakupenda siku zote za uhai wa maisha yangu. Baba Mtakatifu, ninakushukuru na kutukuza katika jina lako takatifu Yesu Kristo, amen.
Nisamehe kijana wangu, nisamehe.
Tumewakosa nini? Na mgeni wako umetuletea kwa siri, shangazi.
Nisamehe.
Shangazi yangu huyu.
Nimekosea pakubwa mimi.
Ni kipi tulichokukosea? Shangazi, nilishakwambia na nikakuhubiri habari za Yesu ukakataa. Ukasema sijui hizi habari za mitume sio alikuwepo kina maswahaba si kina nani, hakuna ulichopata. Umeona kuwa Yesu ni nani? Nahisi kuna tatizo. Hata ujio wa huyu mtu pale ukuona kwamba inatosha, ukatuletea na mtu mwingine.
Madeni.
Haya, tueleze kipi kilichokuleta nyumbani kwangu?
Biti Fundi, umeniponza Biti Fundi. Unaona sasa Biti Fundi, unaona sasa umeniponza.
Achikongo Chovya baba. Madeni ya kichawi mimi amenimaliza.
Ni shangazi yangu, ni mtu wake. Na sijui kwa nini wamekuja kwetu kutuangamiza, kutuua, kufanya nini?
Sema sema mzee Chovya.
Mimi bora tu niseme tu ukweli, haina haja ya kuficha. Unaona tu bora tu niwaambieni ukweli. Ndio maana nikasema Biti Fundi ameniponza. Biti Fundi alikuwa anadaiwa kule kijijini kwetu kwenye chama chetu cha kichawi, na alikuwa anadaiwa kafara, na kafara ilitakiwa ni wewe. Kwa hiyo aliambiwa kwamba akutoe kafara kwa sababu yeye alikuwa anachelewesha. Kwa hiyo nikatumwa nije mimi nimsisitize wewe utolewe. Kwa hiyo leo ndio ilikuwa siku yako ya kuondoka.
Lengo lenu halijawa batili. Ni vile vile kama mlivyopanga kuondoka na mimi, lakini tu mimi nitaondoka na nyinyi mpaka kwa Yesu. Asante Yesu, kweli umenena ya kwamba adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake wenyewe. Na pia Bwana amesema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio ulisi wa watumishi wa Bwana. Uwepo wa Mungu umeendelea kuwa pamoja nasi, hata mkisimama mpigane nasi hamtoshinda, kwa sababu ile neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iko pamoja nasi, na wema wake unaendelea kuwa pamoja nasi, ulinzi wake na pendo lake la milele linaendelea kuwa pamoja nasi. Ndugu yangu, nakusihi, njoo kwa Bwana, maisha yako yatakombolewa na utakuwa na haki ya kuishi katika milele ya uhuru na kweli. Amen.